Ninakushukuru kwa neema yako na rehema zako, umenistahilisha, nimeweza kuwepo kati ya waliopata neema. Mimi ni miongoni mwao. Asante Yesu kwa kunipa kibali cha kuwepo leo madhabahuni pako, nimepata upendeleo. Asante Roho Mtakatifu uliye msaada wangu, uliyeniongoza kuwa na akili ya kuingia nyumbani mwako. Asante Mfalme, maana umeniita kwa jina lako nami nimeitika, niko mbele zako sasa. Asubuhi ya leo ninaomba neema ya kunisaidia, maana ninakuhitaji kuliko siku nyingine yoyote. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa utanisaidia kulielewa neno lako. Ee Bwana Yesu, fungua fahamu zangu na akili zangu nipate kuelewa maandiko kama ambavyo ulifungua akili za wanafunzi wako wapate kuelewa na maandiko. Ndivyo nami leo asubuhi ya leo naomba hiyo neema ya kunisaidia kuelewa neno lako sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na kila roho ya upinzani inayoweza kupinga shauri lako ndani mwangu asubuhi ya leo. Neno lolote lililo kinyume na kusudi lako katika jina la Yesu ninalibatilisha na kuliondoa, maana umesema unabatilisha mashauri ya watu. Mungu Baba, batilisha kila shauri lolote lililo kinyume na mapenzi yako juu ya ibada hii, juu ya maisha yangu, juu ya huduma hii, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunabatilisha kila roho ya upinzani juu ya kazi yako kwenye hii madhabahu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Karibu Bwana Yesu, uwe pamoja na sisi na utusaidie tuweze kutenda sawa sawa na kusudi lako katika jina la Yesu, amen. Pigie Bwana Yesu makofi, shangilie tena Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Piga tena na mavigelegele vya shangwe. Haleluya, haleluya. Amen, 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 amen. Naomba tukae. Nikupongeze wewe uliyepata neema ya kuwepo nyumbani mwa Bwana asubuhi hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Amen. Ninawapenda na namshukuru Bwana Yesu ametupa neema ya kuwepo pamoja nanyi asubuhi ya leo. Mungu wetu ni mwaminifu. Twende moja kwa moja kwenye neno. Neno tutakalotembea nalo kwa wiki yetu hii nzima, tutaangalia kichwa kitakachokuwa kikisema maombi ni agizo la Mungu kwa watu wake. Maombi ni agizo la Mungu kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mungu ndiye ametuagiza tuombe. Amesema kwenye kitabu cha Marko 14:38 anasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo Mungu ameagiza mwenyewe sisi tufanyeje? Tuombe. Na kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4, kitabu cha Wafilipi sura ya 4, Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7 anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Bwana. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Lakini mstari wa 6 nataka uangalie hapa, anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi ni agizo la Mungu, sio agizo la mchungaji, mwinjilisti au kanisa au dhehebu fulani. Ni agizo la Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la somo ni nini? Lengo la somo ni kutuonyesha kuwa pamoja na kwamba Mungu anajua kila kitu tunachokihitaji, Au yeye ndiye aliyetuumba na ametuweka kwa makusudi yake, na anajua kwamba sisi tu watoto wake, lakini ametengeneza mazingira ya sisi kutengeneza ushirika na yeye katika kila jambo, tushirikiane kuleta matokeo. Bwana asifiwe. Haleluya. Au niseme hivi, lengo la somo ni kuonyesha ya kuwa pamoja ya kwamba Mungu anajua kwamba tunahitaji hayo mambo yote ambayo sisi yanakuwa yanatupeleka mara kwa mara mbele zake, lakini anataka tutambue nafasi yake katika maisha yetu na tujue ya kwamba ametupa ushirika, ametupa sisi na yeye kutengeneza mazingira ya kwamba katikati yake na sisi tunashirikiana kuleta matokeo. Na ndio maana anasema mapenzi yake yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Kwa hiyo kama duniani mapenzi yake yanatakiwa kutimizwa, lazima mimi niliyeko duniani niwe na mawasiliano na mahusiano mazuri na mimi na yeye Mungu, ili tuweze kushirikiana tulete matokeo duniani. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Anasema kwenye kitabu cha Ezekieli 22:32, 22:30 na 30 na 22, Ezekieli 22, kitabu cha Ezekieli 22 mstari wa 30 na 31, anasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayetengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Nimesema lengo la somo ni kutuonyesha kwamba Mungu anataka mahusiano kati yetu sisi na yeye kuleta matokeo. Kwa hiyo anatafuta mtu atakayeomba. Ukiomba Mungu analeta matokeo. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi pamoja na yeye sawasawa na kitabu cha Wakorinto. Anasema sisi tu watenda kazi pamoja na yeye. Tunatenda kazi pamoja na yeye katika mazingira gani? Tunapoingia katika maombi, Mungu analeta matokeo juu ya kile ambacho tumemwomba. Ina maana nisipoomba yale matokeo siwezi kuyaona. Ndio maana anasema alitafuta mtu miongoni mwao hakuonekana. Anayefanya nini? Atakayesimama mbele zake, atakayemwambia Mungu hapa tufanye hiki, hapa panatakiwa hivi. Mungu angalia watoto wetu, Mungu angalia kazi yako, Mungu angalia hiki. Anajua kwamba hapa kanisani tuna ujenzi, tuna 1 2 3, tuna vitu vinatakiwa kutokea. Anajua kwamba tunavihitaji, lakini anasubiri tufanye nini? Tuombe, kwa sababu anataka ushirika kati yetu sisi na yeye. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sisi ni watendakazi pamoja na yeye. Hiyo utaikuta kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ya 3 mstari wa 9. Lakini nataka uangalie kitabu cha Yakobo sura ya 4:8. Yakobo sura ya 4 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema mkaribieni Mungu naye atawakaribieni ninyi. Nataka kipengele A na B hicho. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Ninapomkaribia Mungu naye ananikaribia mimi. Namkaribia Mungu kwa njia gani? Kwa maombi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kila tunachokihitaji au mambo tunayotamani kuyaona yanatokea, sio kwamba hayapo. Yapo tayari kwenye ulimwengu wa roho, yapo. Lakini ili yatoke kwenye ulimwengu wa roho yaje mwilini yawe halisi kwangu, lazima niombe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima niombe. Nikiomba kilichoko rohoni kinakuja mwilini. Ninaomba afya. Afya sio kwamba haipo. Mungu anasema afya ni chakula cha watoto. Kama afya ni chakula cha watoto, kwa hiyo ninapoumwa nisiseme siwezi kupona. Afya ipo kwa Baba tayari. Lazima niombe. Nikiingia kwenye maombi, uponyaji unakuwa halisi kwenye maisha yangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana anasema hata sasa hamjaomba, ombeni Tunaona katika kuumba mbingu na nchi, aliumba, lakini kwenye sura ya pili ndio tunaona vile vitu vilivyoumbwa vinatokea sasa, vinakuwa halisi. Alipoanza kuvisemesha, anaiambia ardhi itoe. Ina maana inatoa kile kilichotengenezwa kwenye Mwanzo 1. Naambia nchi itoe majani, nchi itoe mimea. Anapoiambia inatoa. Kwa hiyo na mimi ninapoingia kwenye maombi, ninatoa kile kilichoko kwenye ulimwengu wa roho ili kije halisi kwenye nini? Maisha yangu kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anasema kwenye kitabu cha Mathayo 7:7, anasema ombeni nanyi mtafanyaje? Mtapewa. Kwa hiyo siwezi kupewa kitu ambacho hakipo. Ninapewa kitu ambacho kipo. Ndio maana nasubiri niseme unataka nini? Ndio maana anasema kwamba naye Mungu kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4 nafikiri mstari wa 10, kila mnachokihitaji. Kwa hiyo anatupa tunachokihitaji pale tunapoenda mbele zake kwa kuomba. Kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 2 mstari wa 8 anasema uniombe na nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Kwa hiyo anakusubiri uombe chochote unachokitaka, omba. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ameachilia neema hiyo kwamba tuombe, na katika nyakati hizi ndizo anazotaka tuombe zaidi, kwa sababu kwenye kitabu cha Zakaria nafikiri 12:10 anasema katika nyakati hizi za mwisho atamwaga roho wa neema na kuomba kwenye nyumba ya Daudi na Yerusalemu. Anajua nyakati hizi ndizo zina mambo mengi, mazingaombwe, vitu visivyojulikana, vitu vya ajabu ajabu, na ndio maana nyakati hizi amesema atamwaga hiyo roho ya neema na kuomba. Anataka nini? Anataka tuombe pamoja na changamoto, pamoja na hayo yote yanayoendelea, lakini bado anakuhitaji uombe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Shetani anajua kwamba katika maombi ndipo tunapotoa vitu vilivyoko rohoni vinakuwa halisi kwenye maisha yetu. Katika kuomba ndipo tunaweza kubadilisha vitu vigumu vikawa vyepesi. Katika kuomba ndipo misiba inakomeshwa. Katika kuomba ndipo tunaweza kumwambia Bwana, hapa tunataka kitu kiende hivi, kiende hivi na kikawa hivyo. Lakini ametengeneza mazingira sasa tuone kama kuomba ni kitu kigumu, tuone kama kuomba labda yani ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Ametutengenezea mioyo migumu kana kwamba kuomba ni kitu cha ajabu wakati ni kitu chepesi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Shetani ametengeneza ugumu kwenye mioyo yetu na ametutazamisha kwamba kuomba ni kitu kigumu, na ndio maana unaweza kuwa umeangalia TV umekaa tu vizuri, lakini unaposema sasa hivi hapa nataka kuingia kwenye maombi, unasikia uzito na uchungu na usingizi, hata uelewi ulisinzia saa ngapi, lakini wakati wa TV ulikuwa unaangalia vizuri tu. Hiyo ni mbinu ya shetani, kwa sababu anajua huko ndiko unako, yani huko ndiko unakoenda kutoa vitu vyako vyote, ndiko unakoenda kubadilisha mazingira. Anatutengenezea mazingira tuone kwamba kuomba ni kitu kigumu. Watu wa Mungu, nimekuja kuambia kuomba sio kitu kigumu. Kuomba ni kitu chepesi, na katika kuomba ndiko pa kutoa vitu vyako vilivyoko, ahadi za Mungu zote alizokuahidia kuzitoa huko ili ziwe halisi kwenye maisha yako. Huko katika kuomba ndiko tutakapoweza kubadilisha nchi yetu ikakaa kwa amani. Katika kuomba ndiko tutaweza kutengeneza mazingira ili kazi ya Mungu iweze kufanyika kwa wepesi. Katika kuomba ndiko tutakapoweza kumjua na kumwona Mungu wetu akitutengenezea mazingira na kuleta matokeo na Mungu wetu akamuona. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Shetani anatazamisha watu ya kwamba maombi ni ya watu fulani hivi. Yaani kwamba fulani huyu anaweza kuomba lakini huyu hawezi. Au mimi kwa kweli nafikiri nikiomba Mungu anisikii, ila fulani akiomba anasikika. Au mimi siwezi kuomba kama yule. Nataka nikwambie hata wewe unaweza kuomba sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Amesema tukimkaribia naye anatukaribia sisi. Kwa hiyo ninapoonyesha nia ya kutaka kwamba Mungu ninakuhitaji, Roho Mtakatifu nisaidie katika kuomba. Hakuna anayejua kuomba ipasavyo, lakini yuko Roho Mtakatifu anayetusaidia kuomba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Sana. Na hiyo haijasema kwamba tuombe nyakati za shida au tuombe wakati wa njaa au tuombe kwa sababu nini. Yeye ametuambia kwenye Luka 18:1, anasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote na wala tusikate tamaa. Kwa hiyo watu wa Mungu katika Kristo, maombi sio kitu kigumu. Shetani asikutazamishe kwamba maombi ni kama mzigo. Maombi sio mzigo. Maombi sio jambo gumu. Ila shetani ametutengenezea hiyo kwamba tuone kwamba kuomba ni kitu kigumu, kwa sababu anajua huko ndiko kutoka kwetu. Ametutengenezea mazingira ya kwamba tuone kuomba kama ni jambo ambalo linawahusu watu fulani. Na kwa mfano kama kanisani tukishasikiaga waiteni waombaji, tunafikiri wale waombaji tu, yaani hao ndio wanatakiwa kuomba. Mtu wa Mungu, hao waombaji ni watu tu walioamua kujitenga kwamba labda sisi kazi yetu tutakuwa tunaomba kwa habari ya ushirika, tutakuwa tunaomba kwa habari labda ya watoto, tutakuwa tunaomba kwa habari labda ya ndoa, tutakuwa tunaomba kwa habari ya kazi ya Mungu inayoendelea mahali hapa, lakini sisi wote ni waombaji mbele za Bwana. Wewe unatakiwa kuomba ili mahitaji yako, mambo yako, familia yako iweze kwenda sawa sawa. Huyu muombaji tunayemsikia anayeomba hapa kanisani, usifikiri atakuja kukuombea hata wewe ili upate chakula nyumbani. Ataomba Mungu tulinde kanisa la Bwana, tuishi kwa amani. Lakini hayo mahitaji uliyo nayo, nani atakuombea? Na wasema ombeni, ombeni. Hajasema nenda mkamwagiwe chumvi wala pilipili wala miogo au vitu gani. Amesema omba, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Haleluya. Sisi hatujakombolewa kwa vitu viharibikavyo, chumvi, maji na takataka zingine tuwazo zozote. Tumekombolewa kwa damu ya mwana kondoo. Ikiwa tumekombolewa kwa damu ya mwana kondoo, huyo huyo aliyesema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, mwendee kwa maombi, mwambie Baba, wewe ndiye uliyenikomboa kwa damu. Kama umenikomboa wewe kwa damu ya agano jipya, nimekuja, unajua ninayoyahitaji. Nahitaji watoto wangu waende shule, nahitaji familia yangu iwe na amani, nataka afya yangu irejee. Umesema hakuna ugonjwa usiopona, madaktari wameniambia hata haiwezekani, lakini Baba umesema wewe unatakasa damu hata ambazo hazijatakasika, nitakase kwa damu yako, kwa njia ya maombi. Na usipoomba, mtu wa Mungu, ni dhambi kama dhambi nyingine. Haleluya. Ni dhambi kama dhambi nyingine, kwa sababu agizo la Mungu, kama ni yeye aliyeagiza, lazima tutii. Na sio tu kwamba kwa sababu nimesema maombi ni agizo la Mungu. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 12:23 anasema asha, nisije nikamtenda Mungu dhambi kwa kutokuwaombea. Nimesema ile kununuliwa kwa damu ya mwana kondoo tukafanyika kuwa makuhani. Tumepewa tiketi ya kuwa waombaji na waombezi. Ndio maana anasema asha, nisije nikamtenda Mungu dhambi kwa kutokuombea. Ndio maana nimesema kutokuomba ni dhambi kama dhambi nyingine. Kwa nini? Mungu alikusubiria wewe uombe alete matokeo hapa. Alikusubiria wewe uombe familia yako itoke kwenye miungu. Alikusubiria wewe uombe ili hao watoto wageuzwe wamrudie Bwana. Alikusubiria wewe uombe ili kanisa la Bwana lisimame kwenye nafasi. Alikusubiria wewe ili viongozi wapate hekima ya kuongoza taifa. Alikusubiria wewe ili madaktari waweze kusimama kwenye nafasi zao ili watu wasife. Sasa wewe usipoomba na adhabu ikapita, ni nani amesababisha haya? Haleluya. Ndio maana kwenye Ezekiel anasema nalitafuta mtu miongoni mwao, hakuonekana. Mkono wangu ndio ulioniletea haya. Mtu wa Mungu, asubuhi ya leo natamani tuende mbele za Mungu. Tutaendelea tu ndani ya siku 5 tutaelewa. Haleluya. Haleluya. Kama umepoteza nguvu ya kuomba, umepoteza kiu ya kuomba, unatamani kuomba lakini kile ukitaka kuomba wewe tayari ulishasinzia. Unatamani kufanya kitu, unaona mambo magumu. Unaweza ukawa uko vizuri kabisa, lakini unaposema sasa nataka kwenda kuomba, mambo yanabadilika. Kwa kuwa amesema yeye mwenyewe kwamba nyakati hizi atatumwagia roho wa neema na kuomba. Twende mbele za Mungu, tumwambie Mungu tunaomba toba. Ni kweli tulikutenda dhambi, Ametuambia kule kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, anasema hasha, nisije nikamtenda Mungu dhambi kwa kutokuwaombea. Kwa hiyo kama sijaomba, huenda ujenzi ule ungekuwa umeshaisha, kwa sababu hatukuomba, mambo hayajaenda sawa, tumemtenda Mungu dhambi. Haya tunayoyaona kwenye familia zetu, hatujaomba, tunasubiria kuombewa. Watu wa Mungu, maombi, wewe ambao unakuwa unajua mzigo ulio nao, wewe unayekuwa unajua hitaji lako ulilo nao, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninaomba neema ya kuomba. Niliwaambia wakati nilipokuja hapa mara ya mwisho nikasema hivi, hakuna anayeweza kusukuma mzigo unaousikia wewe mwenyewe moyoni. Lazima wewe ambaye una mzigo, unatamani kutoka hapo, unatamani kupona, omba nguvu za Mungu za kukusaidia ili uweze kuvuka hapo. Ninaposema ninaenda kwa wachungaji watuombee, alisema zile karama tano alizoziweka, ameweka kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu, amewaweka kwa ajili ya kutuonyesha njia, amewaweka kwa ajili ya kututia nguvu, amewaweka ili watusaidie kutuambia pita hapa, nenda hivi, toka hapa, fanya hivi. Lakini atakayeweza kubadilisha mazingira ya maisha yako, kisha pata maarifa, sukuma wewe. Hakuna mwanamke anayelala kitandani pembeni akasema mimi nalala usingizi, jirani yangu jifungue badala yangu. Hakuna anayeweza kujifungua kwa niaba yako. Mwenye uchungu na mimba ndio mwenye uwezo wa kusukuma mtoto akazaliwa. Lazima tuombe watu wa Mungu, tusitake vitu vyepesi vyepesi. Kwenye ufalme wa Mungu vitu vyepesi havipo. Anasema ufalme wake unatekwa na wenye nguvu, na walio nazo ndio watakaoteka. Walio nazo hizo nguvu ndio watakaoweza kuteka, ndio hao watakaoweza kufanya. Na hizo nguvu tunazipata wapi? Katika maombi. Kwenye maombi ndiko tunakoenda kuchaji, kwenye maombi ndiko tunakoweza kutoa vitu vyetu rohoni na kuvileta mwilini. Anasema ardhi itoe mimea na ikatoa mimea. Nataka watoto hizi tabia zilizowavamia ziwaache. Natoa ile tabia njema na ileta mwilini, inakuwa juu ya watoto wetu. Haleluya! Tusimame watu wa Mungu. Zaburi ya 105 mstari wa 4 anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote. Sijajua unatamani Mungu kwa kiwango gani, unatamani nguvu ya kuomba kwa kiwango gani? Tungelikuwa na hiyo nguvu, tungelikuwa tunaomba, tusingetangatanga, tusingehangaika huku na huku, tungesema tunakaa barazani, wachungaji tupe maarifa, tupeni neno la kutusaidia. Nikishapata neno la kunisaidia, ninakaa magotini, namwambia Baba, neno lako limeniambia niombe nawe utanipa. Umeniambia Bwana nikuombe wewe utanipa mataifa kwa vipi? Nimekuja Bwana unipe, lakini kwa sababu hatuombi, tunataka vitu vyepesi. Ingelikuwa hivyo vitu vyepesi, hata Yesu msalabani asingelienda. Alikwenda msalabani kwa sababu alitaka kutukomboa. Na ukombozi na uhitaji wa vitu vyako unakuhitaji wewe ule gharama, na gharama ni kwenda mbele za Bwana katika kuomba. Anajua unayoyahitaji, anasema omba ndipo nitakupa. Anataka utengeneze ushirika, anataka muwe na mahusiano kuzalisha jambo, anataka utakapoona umefanya jambo limetokea, ujue na mkono wake uko hapo hapo, kwamba tulishirikiana Baba kuleta matokeo hapa. Haleluya! Inua mkono wako juu. Sema, Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, ninaomba toba, naomba rehema. Umeagiza tuombe kwa kuwa ulitununua kwa damu yako, ukatupa nafasi ya ukuhani, lakini mimi Bwana sijakaa hapo, nimekuwa mtu wa mahangaiko. Asubuhi ya leo ninaomba toba, ninaomba rehema mahali ambapo Yesu sijasimama katika maombi kama ulivyoagiza, ili niweze kuomba kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unitakase kwa damu yako. Asubuhi ya leo niko mbele zako, ninaomba neema.
Ya